Karibu Malula TV.
Napenda kutoa shukrani zangu kwa maaskofu ambao wamehudhuria katika siku ya leo kwenye kongamano hili la maombi ya CPCT. Nitoe shukrani zangu zote kwa wachungaji ambao wamefika katika siku ya leo. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Kongamano hili tumeanza tukiunga mkono juhudi ambazo zinazofanywa na viongozi wetu wa CPCT Taifa, tukiongozwa na askofu wetu mkuu wa makanisa ya TAG ambaye ni mwenyekiti wetu Askofu Barnabas Mtokambali. Kwa kweli yale ambayo tuliyopokea kama viongozi kutoka CPCT Taifa tumeanza kuyafanyia kazi. Tumekuwa na kongamano la maombi leo ya kuunga kauli yao mkono ya CPCT Taifa kuhusiana na masuala ya ushoga. Lakini sasa sisi hatukuunga tu mkono, tumeiweka kwenye matendo. Tumekusanyika hapa, tumemwomba Mungu na kukemea hiyo roho ili Mungu aweze kuliponya taifa letu. Lakini hatutaishia hapa. Sisi Shinyanga tumejipanga kuanza kata kwa kata. Tumeanza na kata ya Rubaga hapa, lakini baadaye tutaendelea kata kwa kata kuwa na makongamano haya ya maombi ili kumsihi Mungu na kumlilia Mungu. Kwa hiyo tu ni wasii wachungaji na maaskofu wote walio katika mkoa wetu wa Shinyanga kwamba sasa ndio tumeanza. Tumeanza leo na tunamshukuru Mungu tumeanza kwa nguvu. Tutaendelea hivyo katika kila kata. Kwa hiyo ninaomba ushirikiano wao, tutakapokuwa tunakuja kila kata au tutakapokuwa tunawahitaji, basi wafike kwa ajili ya kumuomba Mungu ili Mungu aweze kuliponya taifa letu. Hatuna njia nyingine zaidi ya kuomba. Kwa hiyo nawasihi sana kwamba Mungu awasaidie watumishi wa Mungu tukusanyike pamoja kwa ajili ya kumuomba Mungu. Nitoe rai tu kwamba kauli hii ya viongozi wetu wakuu kutoka makao makuu ya CPCT tuiunge mkono kwa vitendo, na hakika tutamuona Mungu katika hayo. Nipende kushukuru Mungu kwa kuwashukuru wote na Mungu awabariki sana. Mimi naitwa mchungaji Daudi Hamadi Kasim, lakini vile vile ndio mwenyekiti wa makanisa ya Kipentekoste katika mkoa wa Shinyanga. Mungu awabariki sana.
Karibu Malula TV. Hakikisha una comment, like na kusubscribe chaneli hii.